Mnavuka upande wa pili, mnavuka kuja huku katika mwingiliano wa shughuli zenu za kibiashara ama shughuli zote za binafsi. Lakini barabara hizi zimetengenezwa kwa ajili ya kutusaidia, lakini zisigeuke kuwa maeneo ya kupoteza maisha ya watu. Magari haya yametengenezwa ili kurahisisha na kuongeza spidi ya maendeleo kwa wananchi wake, au sio? Lakini sasa magari haya tusiyageuze sisi kama ndio njia ya kwenda kuzimu. Na tunageuza njia ya kwenda kuzimu kwa maana ipi? Matumizi yake haya magari. Mimi huwa napita naona haya magari haya ambayo yanabeba yanakwenda Lokusale huku, Magari hayo. Yale magari hatukatai kwamba kuna changamoto kubwa sana ya usafiri kwenda maeneo ya ndani ya vijijini, sawa? Kuna changamoto kubwa. Lakini changamoto hiyo isituweke hatarini kwa kiwango hiki. Ninaona mimi magari yanabeba bidhaa haya yanakwenda hasa hasa kwenye minada. Watu wanakaa mpaka juu pale kwenye magari. Nadhani mwezi mmoja uliopita ilianguka gari kule maeneo ya Ngaruka ikiwa imebeba katika hali kama hiyo. Tukumbuke kwa ubebaji wa namna hiyo, huu ubebaji wa kupandisha watu mpaka juu ya mizigo pale kwenye hizi mando, hizi Land Rover zenu, watu wanapanda na pale juu. Kupata ajali kuna uwezekano mkubwa, lakini hata ajali ikitokea madhara yake yanakuwa ni makubwa, tofauti na watu ambao wanakuwa ndani ya gari kwa kiwango ambacho kimeainishwa katika gari. Sawa sawa jamani? Sawa sawa. Tunaelewana? Tunaelewana. Tunaelewana mzee? Tunaelewana. Tunaelewana. Kwa hiyo nilikuwa napita wakati wote hasa hasa kwenye minada. Tujaribu kuwasisitiza kwamba mbali haya magari kutusaidia katika maeneo ambayo tunakwenda, ambayo kimsingi yana changamoto kubwa sana usafiri, lakini yasivunje taratibu zetu. Ni kweli hiyo shida ya usafiri isivunje taratibu na kanuni zake, kwa sababu tunachokiona hapa kinaweza kuja kutenda madhara makubwa. Sasa hivi tunaelekea, huu ni mwisho wa mwaka, Heka heka nazo zinakuwa ni nyingi kwa watu wa maandalizi ya zile shughuli za mwisho wa mwaka, au sio? Kwa heka heka zinapokuwa nyingi na vyombo vya usafiri navyo vinaongezeka, vinakuwa vingi. Lakini hata pia wale wenye vyombo vibovu kabisa ambavyo kama wamefungia ndani wanavitoa navyo. Kwa unakuja kujikuta kuna namba kubwa ya magari mabovu barabarani. Sisi kama jeshi la polisi tuko wachache. Tuko wachache. Tunategemea haya ambayo tunakuja kuwaeleza ninyi katika suala la usalama wa kwenu nyinyi mnapotumia vyombo vya moto, yaingie sikio hili na yakae.
Wana magari, wana mapikipiki, wenye magari. Kwa hiyo hapa wanaenda kuenezana, kwa sababu bahati nzuri wa Masai wakisikia kitu cha namna hiyo wamechukua, usifikiri hajachukua, wamechukua, ataenda kuenezana kwamba tuache kitu cha.